Sasa mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais niliapa, nilikula kiapo kwa mujibu wa katiba kulinda na kutetea sheria za nchi, na nataka niwahakikishie kwenye jambo hili siwezi kuyumba, hayupo atakayenibadilisha. Sasa leo nimemwambia Mzee Bwire hapa, tuna mambo makubwa mawili tu. Kila kampuni nitamsimamisha aniambie amelipa au hataki kulipa, tujue jambo moja.
Naomba nianze kulipa kuanzia wiki hii mpaka Jumatatu, pale nitakapokwama nitaomba.
Kuanzia wiki hii lini? I'm giving you a second chance kwa sababu maelezo yako ya mwanzo hayakuniimpress.
Nianze kuanzia kesho, mheshimiwa.
Kwanza niombe radhi kwa yaliyotokea jana, kwa sababu kwa siku ya jana ukweli ni kwamba uongozi wa kampuni ulikuwa haupo pale, na ndio maana baada ya kupokea wito wako, hata sisi wakurugenzi ambao sio kawaida, kwa sababu mimi sio executive director, tumeamua kuja sisi wenyewe kuja kusikiliza kile ambacho umekuja kutueleza. La kwanza nianze kwa kusema kwamba sisi bili ambayo tulikuwa tumeipokea ni takriban kama milioni 100. Tulipofanya internal mahesabu yetu tuliona kwamba bili yetu ni roughly kwenye milioni 60 na kitu. So bado kuna reconciliation ambayo tunatakiwa kufanya na ofisi ya mkurugenzi. Lakini leo asubuhi tumelipa 61 milioni. Hizo pesa zimelipwa leo asubuhi. So nia ya kulipa ipo.
Mimi niko tayari kulipa, lakini nijue ninadaiwa kiasi gani. Labda utusaidie kuniambia kwa tunadaiwa kiasi gani.
Mna data nyinyi wa watu wa
Na hiyo nani nyingine atuonyeshe amefikisha lini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu ambazo tulizikokotoa hizi nimezitoa kwenye diary yangu, kampuni ya Kwihaya inadaiwa shilingi milioni 83,700,000 kuanzia Julai mpaka Disemba 2018.
Mimi nimeshaanza kuitekeleza kwamba nimemwambia mteja wangu hii, kwa sababu inasema wewe ndio unalipa, na amekubali na tumeanza kulipa. Mheshimiwa Mkuu.
Mheshimiwa, nimepokea bili ofisini, umeipokea. Naomba kuanzia Jumatano nianze kulipa. Leo ni Jumatano, kwa hiyo siku 7. Wewe umekataa siku 30.
Hapana, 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 hapana.
Twende kwenye siku 7 mheshimiwa.
Tukawa tumepeleka makaratasi yetu yote kwenye ofisi ya mkurugenzi pale,